Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko katika wiki ya nishati ambapo Wizara ya Nishati hapa katika viwanja vya Bunge wameweka mabanda yao kwa ajili ya kuweza kutoa elimu haswa kwa wabunge ambao wanatembelea kwenye haya mabanda yanayohusiana na swala zima la nishati. Sasa tunakwenda kuzungumza na mbunge hapa atuambie kwa upande wake yeye ameonaje huduma ya umeme, lakini pia kule jimboni kwake.
Kwanza hapa tulipo tuko kwenye banda letu la TANESCO mkoa wa Rukwa. Nawapongeza watumishi wa TANESCO kwenye mkoa wangu. Wamekuwa ni watu ambao kwa nafasi zao wanawajibika. Changamoto ambazo ziko juu ya uwezo wao wamekuwa wanafanya mawasiliano na ofisi yangu. Kwa hiyo tumekuwa na network nzuri ya pamoja. Kwa yale ambayo naamini kwamba yako juu ya uwezo wao nimekuwa naleta kwa waziri moja kwa moja. Ndio maana umesema umekutana na mimi nikiwa na waziri. Ni kweli nimemweleza baadhi ya changamoto, kwa sababu mimi naamini katika taaluma zao. Kuna mambo ambayo yanahitaji politics, kuna mambo ambayo yanahitaji taaluma. Kwa hiyo mwanasiasa mzuri ni yule ambaye anapokea ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo mara nyingi sana jambo ambalo natamani liwe huwa lazima nishie na wataalamu wangu. Hili likoje, tunaweza kufanya nini? Lile ambalo wanaweza wanasema hili tunaweza sisi wenyewe, lakini hili tunahitaji kusaidiwa kwenye jambo fulani. Kwa mfano, umeme umekuwa unakatika sana wilaya ya Nkasi, na kumekuwa na sababu nyingi zinazopelekea umeme kukatika. Sisi bado tunatumia umeme kutoka Zambia, hatujaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kuna muda umeme unakatika, inakuwa ni sababu za kwao Zambia. Kuna wakati mwingine unakatika kwa changamoto ya miundombinu. Kwa mfano yale maeneo ambayo ni ya hifadhi, inapotokea labda wamechoma yale maeneo, nguzo inaweza kuungua. Tumeshazungumza mara kadhaa bungeni, lakini nimetoka nazungumza na waziri tena. Ni vizuri yale maeneo tukaletewa nguzo za zege ambayo inaweza ikawa ni suluhisho la kudumu. Lakini wamepiga hatua kubwa. Wilaya ya Nkasi ni miongoni mwa wilaya ambazo tulikuwa bado tuko nyuma sana kwenye swala la umeme. Leo tunapozungumza ni karibia vijiji robo tatu vimeshapata umeme. Kama vijiji 20 na ndo ambavyo havijapata, na tunategemea kufika 2024, basi inawezekana ikawa ni historia. Lakini kitu ambacho tunashauri ni kwamba isitokee tunazungumza kwamba vijiji vyote alafu unakuta kwenye kijiji labda ni nyumba 10, 20 ndo zina umeme. Hiyo haileti tafsiri nzuri kwamba umeme umefika. Isipokuwa kama ni uzembe wa wananchi. Mimi mbunge nina wajibu wa kutoa elimu pamoja na wataalamu wangu kwa wananchi kwamba umeme ukishafika kwenye eneo lako ni wajibu wako sasa kwenda na wewe uombe uunganishiwe umeme. Changamoto ambayo imekuwa inajitokeza ni yale mabadiliko ya bei. Yale mabadiliko ya bei hayajaletwa na watumishi wa TANESCO, yameletwa na wizara pamoja na serikali kwa ujumla wake. Sasa ukiangalia wilaya ya Nkasi kuna maeneo ambayo yameingizwa kwenye mamlaka ya mji mdogo, na TANESCO wamekwenda kupeleka hayo mabadiliko ya bei kwa sababu wamefuata sheria ya mipango miji. Sheria ya mipango miji kwa wale watu wa kwenye mamlaka ya mji hawatalipa tena 27,000, wanadondokea kwenye hiyo 320,000. Lakini ukiangalia uhalisia wa wananchi wa pale, maisha yao ni ya kijijini. Yawezekana lile jambo lilifanyika kisiasa kutoka kwenye kijiji kuja kwenye mamlaka ya mji. Kwa kuna haja sasa ya wizara, tumesema wakapitie upya yale maeneo yote ambayo tunafikiri hakuna sababu ya kutumia hiyo sheria ya mipango miji. Serikali ni moja, waliotunga sheria ya mipango miji, lakini mabadiliko ya kanuni, ili mradi tu hilo jambo lile linaweza kutekelezeka. Lakini wilaya ya Nkasi kwa sababu ya hiyo changamoto ya umeme, tulikuwa tumepata wawekezaji ambao wanasindika samaki. Kwa umeme ukiwa unakatika mara kwa mara, wale wafanya biashara wanaondoka, na wale wengine walikuwa wanatokea nchi za Kongo, Burundi, wanakuja pale. Kwa kadri huduma inavyoboreshwa ndivyo ambavyo hata uchumi, lakini hata mapato kupitia TANESCO naenda linaongezeka. Kwa sababu wale watu kama wana viwanda lazima watakuwa wanaingiza fedha nyingi tofauti na mtu mmoja mmoja. Kwa tunaiomba wizara maeneo ambayo yamebaki, hasa kama yale ya pembezoni, wasitumie mkoa wa Rukwa kama mkoa wa pembezoni, wautumie kuwepo pembezoni kama fursa kwa TANESCO kwa ajili ya kuchukua uchumi wetu kutoka kwenye yale maeneo ya jirani. Leo Kongo wanapata bidhaa nyingi kutoka kwetu. Kwa kama umeme utakuwa uhakika, tunaamini na taasisi yetu ya TANESCO itafanya vizuri zaidi kwa sababu tutakuwa tunaweza kuingiza mapato.
Sawa, utaratibu umekaaje? Kwa nini mnatumia umeme kutokea kule Zambia? Kwa nini isiwe huku Tanzania?
Ni namna ambavyo ndio maana nimezungumza mara ya kwanza kwamba tulikuwa tujaingizwa kwenye gridi ya taifa mpaka sasa. Lakini mkakati uliopo wa serikali ni ndani ya miezi 18 tunaweza tukaingizwa kwenye gridi ya taifa. Tukishaingizwa kwenye gridi ya taifa, kwa mfano mkoa wa Kigoma nao hawakuwa kwenye gridi ya taifa. Ni hatua ambazo wameanza nazo. Kigoma sasa hivi tayari wameingizwa kwenye gridi ya taifa, inayofuata ni Rukwa.
Kwa tukishaingizwa hapo, kuna utaratibu ambao nani umeme kutoka Iringa mpaka Tunduma, Sumbawanga. Ule utafika mpaka kule kwetu. Ukishafika Tunduma ukafika mpaka Sumbawanga ni mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo naamini kwanza kitendo cha kuunganisha hiyo miundombinu ni mwanzo mzuri. Kilichobaki ni kuhitimisha kupeleka huduma ambayo wananchi wataifurahia. Lakini kwenye huduma hiyo lazima pia tuangalie maeneo yanayolalamikiwa ambayo ni pamoja na nguzo. Leo nguzo moja au transformer ikileta shida, eneo kubwa linaathirika. Lakini kama tutapata hizo nguzo ambazo ni za zege maeneo yale ya hifadhi ambayo imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana, kulingana na mazingira yenyewe, kwa eneo dogo linaathiri eneo kubwa. Lakini kwa sasa hayo mambo yanafanyiwa kazi, na hata kwa wilaya ya Nkasi ukiangalia mwaka jana umeme ulivyokuwa unakatika na mwaka huu mwanzoni, lakini mpaka sasa tumeshapiga hatua sasa. Hata wananchi ni mashuhuda, wanajua kukatika kwa umeme kumepungua. Wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha sio kupungua tu, kusiwepo kukatika kwa umeme.
Sawa, tumalize na hili kuhusiana na hizo nguzo za umeme. Kuna baadhi ya watu wanasema nguzo za umeme wanauziwa, wengine wanasema kwamba nguzo za umeme haziuzwi, haswa kutoka shirika la umeme. Pengine pale Nkasi hali ikoje?
Swala la kuuziwa nguzo halipo. Kama lipo, hakuna eneo ambalo linakosa changamoto. Vishoka hawezi kukosekana. Ukienda vibaya utauziwa. Na ndio maana hata Panado unaambiwa ukienda pale utapewa nani bure kama umefuata utaratibu wa kupata hiyo Panado. Kwa hiyo hata nguzo ukifuata utaratibu, nilishawaambia wananchi, mwananchi yoyote ambaye ana uhakika ameuziwa nguzo aje kwangu. Sijapata malalamiko ya mtu kuja kwangu kwamba nimeuziwa nguzo hii hapa. Kwa hiyo mimi nazidi kuambia wananchi wasikubali kuibiwa, kwa sababu kila siku wanasikia kauli kwamba nguzo haziuzwi. Kwa hiyo kama unaona kuna mtu amemwambia anauza nguzo, aende akaripoti sehemu ambazo anatakiwa kuripoti. Kama hawezi kwenda polisi, anaogopa mitutu, aniambie mimi mbunge wake. Na milango yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila wiki. Jumatatu asubuhi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9. Ofisi iko wazi, lazima waende pale kama kuna malalamiko. Lakini mimi mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini sijapata uthibitisho wa mtu yoyote aliyeuziwa nguzo.